العالمين يا رب، يا واحدا في ملكه ما له ثاني، يا من إذا قلت يا مولاي لباني، أنساك فتذكرني في كل نائبة، فكيف أنساك يا من لست تنساني؟ وأشهد أن لا إله إلا الله سبحانه كان ولا مكان، وهو على ما كان قبل خلق المكان لم يتغير عما كان، علم ما كان وعلم ما يكون وعلم ما سيكون وعلم ما لا يكون لو كان كيف كان يكون. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا وشيخنا ومعلمنا محمدا رسول الله، خير من حج واعتمر وبدين الله الحنيف أمر بالمعروف ونهى عن المنكر. سيدي أبا القاسم يا رسول الله، فجزاك الله عنا وعن الإسلام خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. Ndugu Waislam, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ninamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie sote kuwa wacha Mungu wenye ikhlasi katika matendo yao. Amma mawdu'u khutbatina al-yawma inwanuha yaqulu risalatun ila hujjaji baiti llahi lharam. Amma maudhui ya khutba yetu ya leo, anwani yake inatuambia ujumbe kwa mahujaji wa nyumba ya Mwenyezi Mungu tukufu. Message kwa yeyote yule aliyekusudia kwenda kutimiza nguzo ya hija katika viwanja vitakatifu. Ndugu Waislamu, wa qabla an adkhula fi almawdu'i biakmalihi, awalan fama huwa alhajj lughatan wa istilaha. Kabla ya kuingia kamili kamili ndani ya maudhui yangu, lazima tupate kufahamu nini maana ya hija kilugha na kisheria. Sote tunafahamu maana ya swala kilugha ni dua, na kisheria ni matendo na akwali zinazotendeka ndani ya swala hiyo. Ibada inayoanza kwa Allahu Akbar kwa takbira na inayomalizika kwa taslima, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Na maana ya saumu, funga, kilugha ni kujizuia, na kisheria kujizuia na vyote vinavyobatilisha saumu, kuanzia kuchomoza kwa jua hadi kuzama kwake. Ama zaka, maana yake kilugha annumuwu wa ziyada, kuongezekewa na baraka katika mali na kutaharisha mali. Ama haju, hija kama hija, lughatan, kilugha maana yake alqasdu, kukusudia. Hiyo ndiyo kilugha. Ama kisheria, qasdu baiti llahi lharami liamalin makhsusa fi zamanin makhsus, kukusudia kuelekea katika nyumba ya Mwenyezi Mungu tukufu kwa ajili ya amali, ibada maalumu inayotendeka katika zama maalumu. Hii ndiyo hija kilugha na kisheria. Wama hukmuhu, nini hukmu ya hija? Ni lazima au sunna? Ni faradhi au sunna? Hukmuhu wajibun ala kulli muslimin wa muslimatin mustati'in, ni lazima juu ya kila Muislamu wa kiume na Muislamu wa kike ambaye ana uwezo wa kimwili na uwezo wa kifedha. Inawezekana mtu ni bilionea, afya yake haimruhusu zahma ya hija, bado hajatimiza uwezo wa kimwili. Lazima afya ipatikane na lazima uwezo upatikane wa kumsafirisha mtu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani tukufu anatuambia, walillahi 'ala nnasi hijjul baiti liman istata'a ilayhi sabila. Walillahi 'ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Na Mwenyezi Mungu amelazimisha juu ya watu kwenda kutimiza nguzo ya hija kwa yoyote ambaye ana uwezo, al-istitaa, kama nilivyotangulia kukwambieni, uwezo wa kumiliki pesa, nauli, pocket money, gharama zote, pamoja na afya njema. Kisha yeyote atakayeweza kufikia hilo, uwezo anao wa namna yote, kisha hakutaka kutimiza hilo, angalia Mwenyezi Mungu anampa sifa gani? Waman kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Yoyote atakayopinga hilo, basi afahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu ni tajiri, hana shida na walimwengu. Amwemwita kuwa ni mpingaji kafiri kwa kitendo kile cha kutotaka kutimiza nguzo katika nguzo za Uislamu. Walaqad thabata an nabiyikum Muhammadin alayhi salatu wassalam min hadithi Ibni Abbas, na imethibiti hadithi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, hadithi iliyopokelewa na al-Imamu Ibn Abbas, hadithi inayopatikana katika sahihu ya Abi Daud, hadithi nambari 1463. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, alhajju marratun faman zada fahuwa tatawwuun. Hija ni mara moja tu, na atakayependa aende zaidi ya mara moja, hilo kwake inahesabiwa kuwa ni sunna. Hakukataza Mtume mtu kwenda hija mara kwa mara, ingawa ile ya kwanza ndiyo lazima kwake. Akasema ya pili na ya tatu basi inahesabiwa ni sunna kwake.
Walaqad thabata an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fima rawahu at-Tirmidhi min hadithi Ali, hadithi aliyopokea al-Imam at-Tirmidhi, hadithi iliyotokana na Ali ibn Abi Talib. Mtume Muhammad ametamka maneno mazito kwa Waislamu ambao wana uwezo wa kwenda hija na hawataki kwenda hija. Wewe unawafahamu, nami wapo ninaowafahamu. Moja katika masiku nilipata kukutana na kijana wa Kiislamu ambaye Allah alimneemesha kwa mali, kwa pesa, kiasi ambacho wajukuu, watukuu, vilembwe wataendelea kuishi hata akifa yeye kwa mali aliyompa Allah kwa uwingi wake. Namuuliza, umeshawahi kufika haji? Anasema bado mimi ni mdogo, na ana watoto na kaoa, na anasema yeye bado mdogo. Mitihani kama hiyo ipo, na watu hawataki kutimiza nguzo hiyo. Wanaamini kwamba ukienda ukirudi hutakiwi tena kufanya madhambi. Wamesahau ya kwamba bila ya hija vovote vile, wakati wowote ule, Muislamu hatakiwi kufanya madhambi. Mtume anasema ittaqillaha haithuma kunta, mwogope Mola wako popote pale ulipo. Usichague kwamba mimi nataka nimalizie ujana, bado kuna disco ambazo sijafika, sasa nikishaenda hija bana nimeshajikamata mwenyewe. Sikilize hadithi nzito ya Mtume Muhammad, hadithi inayopatikana katika Sahihu At-Tirmidhi. Katazame katika Al-Khutab Al-Mimbariya juzuu ya pili ukurasa 424 ya Al-Allama Al-Fauzani. Man malaka zadan, mwenye kumiliki pesa, pocket money, wa rahilatan, na akamiliki usafiri, tuballighuhu ila baitillahi, usafiri wenye uwezo wa kumpeleka mpaka katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Makka, pesa ambayo inaweza kumpeleka hadi katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Makka. Walam yahujja, kisha yeye hakuwa tayari kwenda huko kufanya hija. Fala alaihi an yamuta yahudiyan au nasraniya, basi bora kwake afe akiwa Myahudi au Mnasara. Sikiliza hadithi ya Mtume Muhammad, bora afe akiwa Myahudi na Mnasara, hatuna haja naye katika Uislamu. Kwa kinywa kipana Muhammad anasema hivyo. Ama hadithi aliyopokea al-Imamu Muslim, hadithi ya Abu Huraira, amesimama na akatangaza wito huo kwa walimwengu mzima. Ayuha nnasu, enyi watu, qad furidha alaykumul hajju fahujju, hakika tayari mmefardhishiwa ibada ya hija, basi nendeni muitike. Akasimama mtu mmoja akasema, akullu amin, hija hiyo ewe Mtume Mwenyezi Mungu ni lazima kila mwaka tuende? Akasema Mtume Muhammad, walau qultu na'am lawajabat walamma istata'tum, bora ninyamaze, nikisema ndio basi itakuwa lazima kila mwaka muende, na hilo lingekuwa tabu kwenu. Hija ni mara moja tu, kinachozidi hapo inaitwa ni sunna. Ndugu Waislamu, mata furidha alhajju, hija imefaridhishwa mwaka gani? Furidha alhajju fi sanati tasiati min alhijra, imefaridhishwa mwaka wa 9 wa hijra. Walam yahujju an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi umrihi illa marratan wahida wa kanat fi sanati al-ashirati lilhijra. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakuwahi kuhiji zaidi ya mara moja katika maisha yake. Mwaka wa 9 ulipofaridhishwa yeye hakuenda, walikwenda kina Abubakar na Umar. Kwa nini hakuenda?
Jalasa fi darihi yastaqbilu alwufuda min kulli anhai alalam, alikaa katika nyumba yake kwa sababu alikuwa anapokea wageni mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni kuja kuitika wito wa Mwenyezi Mungu kusilimu mbele ya Mtume Muhammad. Hakutaka kwenda mwaka huo kwa dharura hiyo. Anapokea wafalme mbalimbali, viongozi mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali, wanasilimu na kumuunga mkono katika dini yake. Mwaka wa 10, mwaka unaofuata, ndipo Mtume alikwenda kuhiji, na ikawa hija yake ya kwanza na hija yake ya mwisho. Na katika vitabu vya tarehe hija hiyo inafahamika kuwa inaitwa Hajjatul Wadaa, hija ya kuaga. Alisimama katika viwanja vya Arafa siku ya 9 katika mwezi wa Dhulhijja. Alisimama juu ya farasi wake na akatoa khutba ambayo inastahiki kuandikwa kwa wino wa nuru. Mpaka hivi leo khutba hiyo ipo. Maneno mazito ameyatamka. Ndugu Waislamu, walakinahu i'tamara fi umrihi 4 marra. Alikwenda umra Mtume Muhammad mara 4. Umra alifanya mara 4, hija alihiji mara moja tu. Lilhaji shurutun, hija ina sharti zake. Wama shurutul haji, ni zipi basi hizi sharti za hija? Wanawachuoni wanasema khamsatun, ni masharti matano. Kama vile swala ilivyokuwa ina sharti zake, haikubaliki mpaka sharti zitimie. Kama vile funga ilivyokuwa ina sharti zake, kama vile zaka ilivyokuwa ina sharti zake, haji ina sharti zake. Al-awwal al-islamu, sharti ya kwanza kabisa uwe Muislamu. Asiyekuwa Muislamu akitaka kwenda haji hakubaliki. Athani al-aqlu, uwe una akili timamu, huna matatizo, network iko sawa sawa, malaria haipandi kichwani. Ama ya tatu albulughu, uwe umebaligh, umeshazidi umri wa miaka 15. Ama ya nne alhurriya, uwe una uhuru, si mtumwa unayoishi chini ya Bwana. Ama ya tano alistitaa, uwe una uwezo wa namna zote ili uweze kufika katika viwanja vitakatifu, uwezo wa kimali na uwezo wa kiafya. Ndugu Waislamu, baada ya kusikia sharti za hija, sasa tuangalie nguzo za hija. Wa arkanu lhaji arbaa, na nguzo za hija ndugu yangu zipo 4. Al-awwal al-ihramu, ya kwanza kabisa kuvaa mavazi yale yanaitwa al-ihram, shuka mbili, kwa sababu haji yoyote haruhusiwi kuvaa mavazi yaliyoshonwa. Kanzu hii si ruhusa kuvaa kwa sababu imeshonwa, lakini shuka anajifunga mwenyewe juu na chini. Hii inaitwa al-ihramu, mavazi ya ihram, kuvaa mavazi yale na kutia nia. Na imethibiti kwa Mtume nia ya hija alikuwa akitia kwa sauti, alikuwa akisema nawaitu hajjan kwa sauti kabisa, na ndiye ibada pekee ambayo amewahi kuitamka kwa sauti. Al-ihramu ndo vazi hilo. Ama nguzo ya pili, alwuqufu biarafa, kusimama katika viwanja vya Arafa. Nini maana ya Arafa? Ni viwanja vitakatifu vilivyopo katika mji mtukufu wa Makka. Na kwa nini umeitwa Arafa? Aqwali za wanawachuoni zimekuja mbili. Minhum man qala Anna Adama alayhi salam wa Hawa lamma unzila ila al-ardi wa uhbita min as-samai fanazala Adamu fi Jidda wa nazalat Hawa fi al-Hindi faltaqa fi Arafat. Nabi Adam baba yetu na mama yetu Hawa walipoteremshwa kutoka mbinguni na Allah, hawakushushwa sehemu moja. Adam aliteremshwa katika mji wa Jidda, kutoka Jidda kwenda Maka kwa teksi nusu saa. Hawa ameteremshwa katika nchi ya India. Ndiyo wanadamu wawili peke yao ulimwenguni, wametafutana miaka na miezi, siku wanakuja kukutana, wamekutana katika viwanja vya Arafa, na ndipo ikaitwa Arafa. Kauli ya pili ya wanawachuoni wa Kiislam, sumiyat biarafatin, imeitwa kwa Arafa kwa sababu Jibril alipomkamata mkono Nabii Ibrahim. Sote tunafahamu Ibrahim ndo mjenzi na alio renew nyumba ile. Baada ya kumaliza alifundishwa namna ya kuhiji. Kila anapofika hatua, Jibril anamwambia arafta, arifta, hapo umeelewa? Ibrahim anajibu araftu, araftu, nimeelewa, nimeelewa. Ikaitwa Arafa kwa sababu Arafa ukitoa he au taa marbuta, maana yake amejua. Ni namna hizi mbili, na hii ndio namna ambayo Ibn Kathir anakubaliana nayo katika suratu At-Tauba mjeledi wake wa kwanza, katika suratu Al-Baqara imeitwa Arafa kwa namna hiyo. Na Mtume anasema alhajju Arafa, hija ni Arafa. Bila ya haji yoyote kusimama katika viwanja vya Arafa hana hija huyo. Wakama anna alhajja muqayyadun biwuqufi Arafatin, kadhalika siyamu Arafata muqayyadun biwuqufi alhujjaji biarafatin. Kama ilivyokuwa hija ni Arafa, bila ya Arafa hija haikamiliki, vile vile funga ya Arafa haiwezi kuitwa funga ya Arafa mpaka mahujaji wasimame katika viwanja vya Arafa. Na nakupeni siri moja, tokea kwa wanawazuoni wa kwanza mpaka wa mwisho, mwanawachuoni aliye mkubwa, aliye mdogo, wa namna zote hawakuwahi kuikhtilafiana katika swala zima la Arafa. Ikhtilafu hizo tumekuja kuziona katika jiji la gharama Dar es Salaam, watu wake hawaishi lawama. Ama kufunga kwa Ramadhani, ikhtilafu almatali'i, hilo lipotokea maimamu, watu walikuwa wanaikhtilafiana katika hilo, lakini hakuna pahala popote pale watu wamepata kusema sisi tuna Arafa yetu na mahujaji na wao wana Arafa yao, isipokuwa Dar es Salaam. Ndipo Mtume akawaambia mahujaji katika viwanja vya Arafa, nyinyi si ruhusa kufunga. Wale ambao hawakujaaliwa kufika katika viwanja hivi, hao ndio wafunge. Akathubutu kuchukua bakuli ya maziwa akiwa juu ya mnyama wake ndani ya viwanja vitakatifu vya Arafa, amekunywa. Naye ndiyo aliyowaambia mahujaji, khudhu anni manasikakum, jifunzeni kupitia kwangu namna ilivyo ibada ya hija. Wao ni haramu kufunga. Ima mimi na wewe tunatakiwa tufunge. Thawabu ya kufunga siku ya Arafa, unasamehewa madhambi ya miaka miwili, mwaka uliopita na mwaka ujao. Sasa kuna watu wanakoseshwa siku tukufu hiyo. Mahujaji wanasimama Makka Ijumaa, wao wanaambiwa tuna Arafa yetu. Wanakuja kufunga Jumamosi, wanakwenda hewani maskini, wanakwenda na maji maskini.
Imethibiti kwa Mtume anasema Mwenyezi Mungu anashuka siku ya Arafa, anaondoa pazia mbinguni, anawaambia malaika wote waliomo ndani, chungulieni, angalieni viwanja vya Arafa, kipi kinachoendelea? Ndipo anawaambia, hamuoni wote wamevaa sare? Wanajibu naam. Hamuoni wote wanaimba mwimbo mmoja? Wanasema naam. Labbaik Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika lak. Hamuoni kama wanatoka sehemu mbalimbali ulimwenguni, wameacha kazi zao, wameacha watoto wao, wameacha wake zao, wanafuata nini hawa? Malaika wanajibu bila ya shaka wanatafuta radhi zako. Anasema kama hivi ndivyo ilivyo, kuweni mashahidi wote, nimewasamehe makosa yao. Sasa sisi tunashiriki kusamehewa makosa ikiwa tutafunga siku hiyo. Jitahidini kwa madhubuti kama jabali, msitetemeshwe. Alafu baada ya siku hiyo kusimama mahujaji, siku ya pili wanachinja. Sasa angalia Dar es Salaam ilivyokuwa ni jiji la ajabu. Wako watu wanaofunga siku hiyo ambayo mahujaji wanasimama katika viwanja vya Arafa, siku ya pili wanapumzika, wanakuja kuchinja siku ya tatu. Mbona maajabu haya? Ndugu Waislamu, nguzo za hija ni nne. Ya kwanza kabisa kuvaa mavazi ya ihram. Ya pili kusimama katika viwanja vya Arafa. Ya tatu tawafu al-ifada, kutufu katika Al-Kaaba mara saba. Tawafu al-hajji inaitwa, ni nguzo hiyo. Na ya nne as-sa'yu baina safa wal marwa. Ukiwa hujaji utaanza kuvaa mavazi ya ihram katika mikati yako. Kila mmoja ana mikati yake. Anaanza kukoga, anaruhusiwa pale alipokoga kujipaka mafuta ya manukato kadri ya uwezo wake. Akishavaa vazi lake lile, si ruhusa tena kupaka manukato, hata kama manukato ya mwanzo bado inaendelea kutoa harufu, hakuna tatizo kwake. Anafunika hujaji bega lake mpaka atakapoingia katika nyumba ya Mwenyezi Mungu katikati ya dunia, kitovu ya ardhi hii Al-Kaaba. Atakapoitazama, wallahi kama mara yako ya kwanza lazima utokwe na chozi. Nyumba ya Allah, Mtume Muhammad aliikumbatia jiwe jeusi. Hadithi aliyosahihisha al-Imam al-Albani, mwenye kugusa jiwe jeusi siku ya Kiyama itakuwa ina ulimi inamtaja mtu kwa jina lake, fulani bin fulani nilimuona, ewe Allah. Habari nzito huko ndugu Waislamu. Hakuna uwanja ambao ulimwenguni una uwezo wa kukusanya watu zaidi ya milioni 4 kama viwanja vya Makka. Wasiokuwa Waislamu wanaumwa roho sana kwa hilo. Lakini mimi ninawaambia kasageni chupa na mule. Ndugu Waislamu, atakapoingia ndani ya Al-Kaaba ndipo bega lake la kulia anatakiwa aliache wazi, badala kujifunika mwili mzima alipenyeze kwenye kwapa, bega la kulia linakuwa wazi. Kichwani huruhusiwi kuvaa kofia, miguuni huruhusiwi kuvaa viatu ambavyo vinafunika unyayo wote. Na ndio maana mahujaji wote kule wananunua ndala. Jua ikiwa kali, ameruhusiwa kukamata mwamvuli kwa ajili ya kuzuia jua, kwa sababu kitu ambacho hakiko juu ya kichwa bali amekishika mwenyewe, hakulivaa. Na ukishaingia ndani ya viwanja, ndani ya msikiti wa Al-Kaaba, hakuna kuswali tahiyatul masjid. Misikiti yote duniani unatakiwa uswali tahiyatul masjid isipokuwa msikiti wa Makka. Tahiyatul masjid wa msikiti huo ni mbio moja kwa moja, unasimama katika sehemu inaitwa Ar-Rukn, nguzo ambayo ipo karibu na jiwe jeusi. Kuna mstari mweusi pale, anasimama haji pale, anaanza kutufu mara saba. Kitendo cha kutufu mara saba ndio sawa na tahiyatul masjid. Usije ukavaa ukaingia mule ukatafuta kuswali tahiyatul masjid, pale hakuna tahiyatul masjid.
Nguzo ya kwanza kuvaa ihram, ya pili kusimama katika viwanja vya Arafa, ya tatu kutufu tawafu al-ifadha, na ya nne as-sa'yu baina Safa wal Marwa, kukimbia mara 7 kati ya milima miwili ya Safa na Marwa. Baada ya hapo wajibatul haji, yaliyo wajibu juu ya mahujaji. Mambo 10 lazima uyazingatie utakapofika katika viwanja vitakatifu. Ya kwanza kabisa alihramu min almiqati, vazi lile huruhusiwi kuvalia popote pale mpaka katika miqati, na kama ni mgeni katika hilo utasaidiwa hadi katika ndege. Ukiwa ndani ya ndege mtastuliwa wote, anzeni kuvaa mavazi ya ihram na mutie nia, kwani hakika hivi sasa baada ya nusu saa tutavuka ule mpaka ambao mtu anatakiwa aanzie hija yake pale. Ama ya pili yaliyo lazima kwa mtu alwuqufu biarafa ila ghurubi shamsi, kusimama katika viwanja vya Arafa kuanzia saa 6 mchana mpaka jua inazama. Ama ya tatu almabitu bimuzdalifa, alale katika Muzdalifa. Ama ya nne ramyul jamarati, arushe mawe mara 7. Ama ya tano alhalqu walqasru, kunyoa kipara nywele nzima au kupunguza. Na elewa ya kwamba kunyoa kipara ndiyo bora zaidi, kwani Mtume Muhammad wanyoaji wa kipara aliwaombea dua mara 3 pale aliposema Allahumma ighfir lilmuhalliqin, ewe Mwenyezi Mungu wasamehe makosa yao wote walionyoa nywele zao katika siku ya leo. Waliopunguza akasema nasi ewe Mtume tuombee. Akarudia mara ya pili, ewe Mwenyezi Mungu wasamehe wale walionyoa kipara. Wakaomba tena na wao, akarudia mara ya tatu kuombea walionyoa kipara. Mara ya mwisho ndipo akasema na wale waliopunguza. Bora upunguze. Kijana wa Kiislamu, acha habari zako za kujiita brother meni, nyoa nywele zote hizo ili upate kusamehewa na Allah utakapojaliwa kufika katika viwanja vitakatifu. Ama ya sita katika mambo yaliyo lazima, almabitu bimina ayami tashriqi, kulala katika viwanja vya Mina siku za ayamu tashriqi, siku ya 10, 11 na 12. Ama ya saba tawafu alwadai, utakapomaliza ibada zako zote za haja za hija, Mtume anasema uruhusiwi kutoka katika mji wa Makka kurudi nyumbani kwenu mpaka tena urudi katika Alkaaba na uiage kwa kuizunguka mara 7. Huwezi jua kama mwakani utajaliwa tena. Ndugu Muislam, hal yajuzu alhajju anil ghairi? Inafaa mtu kwenda hija kwa niaba ya mtu mwingine? Sikiliza vizuri habari hizi nzito hizo. Wanawachuoni wa Kiislamu wasema naam, yajuzu, inafaa kabisa, bishartin, lakini kwa sharti, an yakuna qad hajja an nafsihi, yule anayekwenda iwe yeye tayari aliwahi kuhiji. Hadithi aliyopokea Imam al-Bukhari na Muslim, anna imra'atan ja'at ila an-nabiy wa qalat lahu inna abi adrakathu faridatu al-hajj fi أدركته فريضة الله في الحج وهو شيخا كبيرا لا يستطيع أن يثبت على الراحلة أفأحج عنه؟ فقال صلى الله عليه وسلم حجي عنه. Mwanamama alikuja kwa Mtume anamwambia, baba yangu ameshafika kuwa mtu mzima, hana uwezo wa kupanda juu ya farasi, hawezi kukaa, viungo vyote havifanyi kazi, miguu yote haifanyi kazi, yeye anakaa tu hapo hapo. Nasi familia tuna uwezo, hatuwezi kumpeleka hija, tutampandishaje kwenye mnyama? Hawezi, tayari uwezo hana. Naweza nikamhijia mimi kwa niaba ya baba yangu? Kwa kuwa Mtume anamfahamu yule mama aliwahi kuhiji, akamwambia naam, ukamhijie baba yako. Ndugu Muislamu, na Mtume sallallahu alayhi wasallam alimzuia mwanamama mmoja au bwana mmoja kumhijia ndugu yake ambaye yeye kabla hakuhiji.
Hadithi aliyopokea al-Imamu Abu Daud, hadithi nambari 1411, Ibn Majah hadithi nambari 2903, Ibn al-Jarud hadithi nambari 1499, Ibn Hibban hadithi nambari 962, Ad-Daraqutni hadithi nambari 276, Al-Baihaqi hadithi nambari 336, At-Tabrani mjaladi wa 3 hadithi nambari 161, Al-Albani katika Al-Irwaul Qalili ukurasa 994. Alipovaa mavazi yake Mtume hakujua kwamba hija hii ni kwa ajili yake au kwa ajili ya ndugu yake, ndipo akasema labbaika an Shubrumata. Ndivyo unavyotakiwa unapohiji. Unapokuwa peke yako unasema labbaika Allahumma labbaika, lakini unapomhijia mtu unasema labbaika an fulanin, alafu labbaika Allahumma labbaika. Mtume kamuuliza, ahajajta an nafsika, wewe mwenyewe ushahiji? Akasema la, hapana. Akamwambia hujja an nafsika, kwanza hiji wewe, thumma hujja an Shubrumata, kisha uhiji kwa ajili ya huyo ndugu yako ambaye anaitwa Shubruma. Kama mliwahi kutazama mahujaji wanapokuwa katika viwanja vya Makka, baadhi ya mataifa mengine isiyokuwa taifa ya Kitanzania, mnawakuta wana watoto wachanga katika viwanja vya hija. Hilo umelipata wapi? Hilo halina tatizo. Hadithi inayopatikana katika Sahihi ya Imamu Muslim, hadithi nambari 1336, Abu Daud hadithi nambari 1736, An-Nasai hadithi nambari 2648, Al-Imamu Ahmad katika kitabu chake cha Al-Musnad mjaladi wa kwanza kurasa 219, mwanamke mmoja amembeba mwanawe mtoto mchanga mbele ya Mtume Muhammad, akamwambia ya Rasulullah, ali hadha hajjun, huyu niliyombeba huyu, je, na yeye nimchukue? Ana hija na yeye analazimika na yeye hiji? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamtazama akasema, naam, unaweza kwenda naye ukamhijia na wewe huko ndani ya hija. Ndege wawili kwa jiwe moja, walaki ajrun, na malipo yote ni ya kwako wewe, yeye hapati chochote. Lakini atakapokuwa mkubwa akabaligh, naye akatimize ibada hiyo. Ayuha almuslimun, mata yabda'u alhajju? Baadhi ya watu wanafikiria mwezi wote wa Dhulhijja ndio ibada ya hija inafanyika. Sasa hija inaanza siku gani? Tarehe ngapi? Na inachukua siku ngapi? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Mbili katika viwanja vya Mina na wanapata kulala humo. Siku ya 9, siku ya Arafa, siku nzito kabisa. Wanaamka asubuhi na mapema wakiwa katika viwanja vya Mina na wanaswali salatul fajri humo, kisha wanaelekea katika pahala panapoitwa An-Namira au An-Namura. Labda kitu kimoja nikwambieni, inawezekana kuna haji na Allah muda bado upo, awajalie kila mu'min aliyosema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah ambaye hakuwahi kwenda hija, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi aende. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, bila ya wasiwasi wowote. Anaweza akatokea Muislamu penda kheri akakutunuku. Yapo haya, wala usiseme haiwezekani. Wanawachuoni wengine imefika hatua wanasema mpaka mali ya zaka inatakiwa vile vile itolewe fungu la kupeleka watu hija, baadhi ya wanawazuoni. Sasa mtu anaweza akasema hii kituo sijui itakuwaje, mimi ndio mara ya kwanza. Kweli kabisa, kama utaenda mara ya kwanza utatamani uende mara ya pili, na ukaenda mara ya pili utakuwa umefunguka macho zaidi. Katika maimamu wanne hawa, Imam Ahmad ibn Hanbal kama sikosei, katika hawa wanne alikuwa anawafundisha watu katika vitabu kwamba hija inakuwa hivi, wamechambua habari nyingi. Mwaka anakwenda yeye hija hakujua aanzie wapi amalizie wapi.
Sasa haya ni maelezo katika Uislamu kwa mujibu wa vitabu vya wanawachuoni. Lakini mtu inawezekana siku atakapoenda kawa kazi, imamu mwenyewe kanamshinda aanze wapi, anauliza kwa watu. Sasa huko kuna kampani maalum na kila makundi ya Kiislamu lazima anateuliwa shekhe mjuzi atakayewaelekeza watu mambo mbalimbali. Na serikali ya Saudia kwa kuienzi kwao nyumba hiyo tukufu Maka na Madina, Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa kila la kheri. Wallahi ndipo mtajua mchango wao pindi mtakapofika Maka na Madina, watu wanavyoenziwa. Matrafiki mbalimbali wanamwagwa. Haji yoyote atakayepotea njia, kitambulisho kila kionyesha, wanajua yuko hema gani, anakupakia na anakupeleka. Zawadi mbalimbali, vyakula mbalimbali vinatolewa, vitabu mbalimbali. Mashekhe sasa wamemwagwa kama nyenyere. Kila shekhe kawekewa banda lake na ana maiki zake, anasubiria kujibu maswali ya watu. Kwa hiyo mambo yako mazuri kabisa. Ikiwa joto, magari maalum yanaenezwa kuziba joto lile au kumwagilia maji ardhini. Sasa ndugu Waislamu, hapo An-Namura atakapofika anatakiwa mapema mno kabla ya jua kufika saa 7, kuanzia saa 6 hapo haji awe ameshakanyaga viwanja vya Arafa siku ya 9 hiyo. Atakapofika hapo ataswali adhuhuri na alasiri kwa kuswali raka mbili mbili, na ataswali zote kwa pamoja. Anaswali mbili, anatoa salamu, anaswali swala nyingine kwa kutanguliza, bimaana apate chansi. Siku hiyo ndio siku ambayo anatakiwa hujaji asome sana Qur'ani, miradi mbalimbali, amswalie sana kiongozi wa hija, mwalimu wa mahujaji ulimwenguni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na siku hiyo ndio mawasiliano, simu ya mkononi wa Allah ipo wazi kabisa. Anashuka na malaika wote. Mzee, unataka nini tena? Usije ukaghafilika ukaomba mali. Mahujaji wengi wana mtihani huo, anasahau pepo, anasahau utajiri wa afya, anasahau mengi yaliyo mazuri kuliko mali. Tumia chansi hiyo kuombea kila Waislamu unaowafahamu. Na makosa wanafanya baadhi ya mahujaji, wanapewa salamu, wanabeba mzigo wote wote ule, wanapeleka salamu kwa Mtume Muhammad. Hilo ndugu Waislamu halina uthibiti katika Uislamu. Mtume anasema katika hadithi, fasallu alayya fa inna salatakum tablughuni haythu kuntu, niswalieni kwa wingi, munitakie rehma na amani, hakika sala zenu zinanifikia na salamu zenu popote pale mulipo. Nina malaika maalum ananifikishia salamu zenu. Hakuna haja kumpa hujaji salamu zako, nifikishie kwa Bwana Mtume hivi. Yeye anasema mimi nawapata live usiku wa Ijumaa, hadithi aliyosahihisha al-Imam al-Albani. Akishafika hapo, dua sasa anatakiwa hujaji afanye kwa wingi siku ya 9 hiyo. Jua itakapozama, ndugu Waislamu, anatakiwa hujaji arudi tena Muzdalifa, aswali humo swala ya magharibi na isha kwa pamoja, jam'an. Inaitwa jam'u taqdim au jam'u ta'khir. Anaweza akaswali magharibi na isha wakati wa isha, anaweza akaswali wakati wa magharibi, lakini asiunganishe. Isha anaswali kama isha, magharibi anaswali kama magharibi. Baada ya hapo, ndugu Waislamu, analala hapo Muzdalifa. Baada ya kulala Muzdalifa, kesho alfajiri na mapema apite katika mlima unaoitwa Al-Mash'arul Haram, na ataelekezwa yote haya. Huku hutakiwi kupiga stori. Mahujaji wengi wanaghafilika, wallahi, wengine wanaswali mpaka katika mahema yao, kutoka pale kwenye hema lake kwenda ndani ya msikiti wa Al-Kaaba kuswali, anaona mbali, anasema joto na vitu kama hivyo, ambapo Mtume anasema ukipata rakaa mbili ndani ya msikiti wa Maka sawa na rakaa 100,000.
Angalia habari hizo, watu wanazikosa, wanaswali ndani. Hutakiwi kupiga stori na mtu yoyote. Hija yenyewe ni siku 4 tu, siku ya 8, ya 9 siku ya Arafa, alafu siku ya 10 kwenda ya kurusha mawe na kuchinja, na siku 11 kuendelea kurusha mawe. Ndugu Waislamu, sasa baadhi ya mahujaji wanaokota mawe huko huko Muzdalifa, ambapo sheria haijasema lazima yale mawe ya kutupa, yapo kama maharage au harage labda kubwa sana, unayookota 21, kwa sababu zile sehemu ziko sehemu tatu: aljamra alula walwusta wa jamratul aqaba. Na sasa hivi mambo yamebadilika, zimezidi kuwa makubri au daraja zimekuwa nyingi, mahujaji tena usikie labda zahma kubwa kama miaka ya nyuma. Jitihada ya serikali ya Saudia. Baada ya hapo, ndugu Waislamu, yale mawe atakapoyokota anafika katika sehemu ya kurusha. Sasa baadhi ya mahujaji wanafikiria huyo ibilisi aliyopigwa na Nabii Ibrahim bado yuko pale. Sasa anaona ile jiwe halifai, anaweza akatoa mpaka ndani. Laanatullahi, laanatullahi. Huyo bwana hayupo pale. Hii ni ishara tu katika kunyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa unachukua Allahu akbar ya kwanza, Allahu akbar ya pili, ya tatu, 7. Unasogea tena katika ya pili, ya tatu, 21 kwa siku, na siku ya pili na ya tatu vile vile. Kuna baadhi ya wazee hawawezi tena kuenda kurusha yale mawe kwa sababu pale ndio pahala pagumu, wanaruhusiwa kisheria kuwatupia kwa niaba. Baada ya kumaliza kurusha siku ile ya kwanza ile ambayo ni siku ya 10, siku ya kuchinja ya Idi, hapo ndipo wanaambiwa wanyoe nywele zote kipara au wapunguze, na kunyoa ni bora zaidi. Na akiwa mwanamke anatakiwa achukue ncha tu katika nywele zake, kwani mwanamke hatakiwi kukata au kunyoa nywele zake. Baada ya kumaliza hilo, ndugu Muislam, sasa sisi tunasherehekea Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, na wao kule wanasherekea, wanachinja wanyama, sunna ya Nabii Ibrahim alayhi salam. Sasa ikiwa hujaji, inategemea kama una uwezo wa kuwa mjanja, una dola 100 sasa hivi nafikiri huyo mnyama kwa mujibu wa kule, basi unaikamata mwenyewe kwa mkono wako, tafuta pale ambapo wanachinja wenyewe, kashuhudie. Kuna watu mpaka wanatufanya udalali mpaka katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, wanakusanya hela za watu na pengine hawachinjii. Sawa, akikudhulumu wewe nia yako iko pale pale na wewe umemaliza, Allah ameshakulipa. Lakini bora zaidi mnyama wako uliomchinja, damu inapomwagika ushuhudie wewe mwenyewe. Baada ya hapo, ndugu Waislam, hujaji akishachinja asubuhi ile ile, kama fursa inamruhusu, anaelekea katika viwanja vya Makka, Al-Kaaba, anazunguka mara 7. Akishamaliza anakwenda katika mlima wa Safa na Marwa, anakimbia mara 7. Baada ya hapo, ndugu Muislam, atakuwa ameshamaliza kila kitu. Ndugu zangu Waislamu, ningelipenda kumaliza khutba yangu hii. Hujaji ashikamane ili ibada yake ikubalike, lazima ahakikishe kwamba hadaiwi deni. Na ikiwa mfanyabiashara mkubwa ambaye hawezi kukaa bila ya deni, ni kitu cha kawaida kukaa na deni kwa sababu uwezo wa kulipa anao. Wanawachuoni wanasema hakuna tatizo kwake, aache hela yenye kutosha nyumbani kwake, kitakachomtosha mwenyewe kwenda nje katika safari yake, asitumie hela ya haramu. Ikiwa hela yake kuna shubha ndani yake, atakaposema labbaika Allahumma labbaika, anajibiwa na malaika la labbaika wala saadaika, hatutaki hiyo labbaika yako, mali yako ni chafu, tapeli wewe. Sasa anatakiwa hujaji jambo moja alizingatie sana, ampokeshe Allah subhanahu wa ta'ala katika viwanja vitakatifu vya Makka, asitumie shirki kule. Sababu Mwenyezi Mungu anatuambia وَإِذْ بَوَّأْنَا لِإِبْرَاهِيمَ مَكَانَ الْبَيْتِ أَلَّا تُشْرِكْ بِي شَيْئًا وَطَهِّرْ بَيْتِيَ لِلطَّائِفِينَ وَالْقَائِمِينَ وَالرُّكَّعِ السُّجُودِ.
Hakika tulimpa Ibrahimu sehemu akapata kukaa jirani na nyumba yangu, nikamtangazia alla tushrik bi shay'a, si ruhusa kufanya shirki katika viwanja hivi. Sasa baadhi ya mahujaji Mwenyezi Mungu awasamehe. Angalieni wakati wa hija kila kitambaa kile kinapandishwaga, angalia hata katika television. Sababu yake watu wamechoka, kile kitambaa kila mwaka kina kama kimeliwa na panya. Huyo panya anatokea wapi humo? Kumbe mahujaji wengine bwana wana imani ya kwamba ukikata kipande ukatia katika draw ya pesa zako kazini, wewe ndo ushatoka. Wanatoa mpaka mifano, huoni fulani bilionea kanani yule bwana kafanikiwa yule. Sasa hizi ni mambo ambayo ya kipotofu kabisa. Utapata kushuhudia mambo mengi. Pango aliojificha Mtume Muhammad buibui akajenga, njiwa akataga. Alafu yote hayo utakwenda kuangalia msikiti wa Mtume Muhammad, utapata kuona kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na makaburi ya masahaba. Hakuna sehemu takatifu inayopandisha imani kama huko. Sasa ndugu Waislam, ajitahidi sana hujaji asimshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku hiyo, na asifanye hija ni msafara kama vile wa utalii, ya kitalii tu, ajue ni msafara wa kiimani. Alafu mwisho kabisa asitafute akirudi hapa kulibadilisha jina lake, maanake wengine utakuta hija tu nyumbani kwake ataanza kuweka bango pale Alhaji fulani. Jamani, labda nikwambieni kitu kimoja, sifa zote za Mtume Muhammad sayyidul anbiya'i wal mursalin, wa manabii na mitume, shekhe wa mashekhe, mtume wa mwisho, mtume bora. Hivi nani ameshawahi kusikia kwamba Alhaji Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Nani kasha kusikia? Habari hazipo. Anaitwa Alhaji pale atakapokuwa ndani ya viwanja vya hija, akishamaliza kuna wiki moja iliyopita kuna pahala nilikwenda, tukafikishwa sehemu watu wanaandikisha majina katika daftari, tunapita. Mzee mmoja yangu asema yeye anaitwa, mwandikaji anamjua Abasi, anasema Abasi, Alhaji Abasi. Jamaa anasema hata mimi nimekwenda huko lakini sijiiti Alhaji. Ndugu Waislamu, kusema kweli, kukuta niki na shekhe yote katika chuoni. Al-Imam Shafi'i kashaenda, haitwa Alhaji Shafi'i, Alhaji Abubakar Siddiqi, Alhaji Umar bin Khattab. Fanya hija yako kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu apokee hija za mahujaji ambao atawajalia katika mwaka huu, na amteue kila Muislamu ambaye hakwenda ili apate kwenda akashuhudia, liyashhadu manafi'a lahum, manufaa mengi ambayo ni ya kwao. Na kila mtu asivunjike na rehma za Mwenyezi Mungu. Allah hilo kwake ni jepesi kabisa. Na mwisho kabisa, narudi viwanja vya hija, na kuja tena katika viwanja vya veterinari, hali ya kuwa nawatakia kila la kheri waumini wote wanaopigwa na jua, hali ya kuwa wanafahamu tuna mapungufu makubwa ya mahema, lakini bado wanakuja kufata maneno ya Mwenyezi Mungu. Jua hii inayowapiga iwe sababu ya kupata kivuli siku ya mwisho sote insha Allah wa taala. Na khutba ya Ijumaa iliyopita, visa vya ajabu na watoto wawili wa ajabu. Anayetaka anaweza akapata mkanda wake baada ya swala. Chukua Muislamu mwanao apate kuwaiga hawa watoto wawili na asimuige mpoki na joti. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma aslih dhata bainina, Allahumma wa'alif baina qulubina, Allahumma irfa'na wa la tad'na, Allahumma akrimna wa la tuhinna, Allahumma zidna wa la tanqusna, athirna wa la tu'thir alayna, warfa' maqtaka wa ghadabaka 'anna, wa la tusallit alayna bidhunubina wa la bidhunubi ghayrina man la yakhafuka wa la yakhshaka ولا يتقيك ولا يرحمنا. اللهم إننا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فإن لم تغفر لنا وترحمنا lanakunanna minal khasirin. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala habibika Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim alamin innaka Hamidun Majid. Wa aqim salah.